Ewa ni watu wa Eladi TV, tupo kwenye conference ya Bwana Nyagoman na kundi lake la Kirui.
Asalamu alaykum kwa ndugu zangu Waislamu. Bwana Yesu asifiwe kwa Wakristo. Mi naitwaga Nyagoman Beber Chino Boy King. Majina ya nyumbani naitwaga Alain Bale Bangalem. Mi ndo mkurugenzi au CEO wa Kirui nzima. Yaani Bisoshi wote. Bana, mi nitawaita wenzangu mmoja mmoja naye ajitambulishe kama mimi nilivyofanya. Kwa hiyo nafikiri tutaanzia hapo. Na nimesahau niwashukuru tu ndugu zangu, mmejitokeza kwa wingi kutusupport watoto wenu. Ya, hilo nalo ni jambo zuri. Kwa hiyo mimi niseme tu asante. Karibuni. Ya. Tunaanza. Blaza vipi? Poa.
Salama ndugu zangu.
Wewe unasogea hivi. Wewe kati pale hata kuja tena
Ya, ningependa kujitambulisha kwa majina. Mimi naitwa Yangurula au ukitaka unaniita Paka. Majina ya nyumbani naitwa Matie Kaskile. Asante sana.
anaingia kidini ndugu wangu. Au
Habari za kushinda ndugu zangu. Ya, ningeomba kujitambulisha kwa majina. Mimi naitwa KD Mnyama kwa jina la kisanii, lakini la nyumbani wanapenda kuniita Asende. Ndio hivyo tu.
simu yako blaza.
Ai babu.
Tigers.
Babu mambo gani unatuchafua?
Ya tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
So mimi kwa majina naitwa Mr. Chopu Ibobo Mbinja Family ndio jina langu, na jina la nyumbani naitwa Saidi Munga. Mimi nataka kusema mimi ndio kiongozi wa Tigers Music na wasimamia. Yeah. Thanks.
Hey guys, na wasalimu wote. Ya mimi niliyoko mbele yenu naitwa Rich Kelo Modo Mwana Lodge. Ukitaka unaniita Nyampala. Ya na wasalimu wote, natokea Tigers Music. Asanteni sana.
Kaminya di.
Habari za kushinda ndugu zangu. So mi kwa majina naitwa Nyagdi, kitaka niita Abako. So boy from Tigers Music. Kwa sina mengine ya kuongea na machache haya.
Asante. Asante mdogo wetu. Ina maana utaongea wewe tena hapa. Haya.
Jambo jambo. Yeah. Kwa majina naitwa King Komani aka Engote. Kwa majina ya nyumbani wananitaga Mila.
Jitu. Malizia malizia. Sorry, sorry father. Malizia.
Nimekata.
Wewe kiongozi hapo shensi wewe. Aongea tuendelee.
E bwana, hello, mambo vipi?
Kwenye yetu ana mambo mengi. Tuendelee.
Sema nini? E bwana, hello, mambo vipi? Kwa majina mimi naitwa Shani Bebe Star. Ningewashukuru tu ndugu zanguni kwa kuja. Asanteni.
Haya mtoto mzuri.
Amina.
Makasema kiongozi wewe.
Sorry.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Ya it's me Demga Suleimani kwa majina nyumbani. Kwa jina la kazi naitwa Kenpe Genius au kitaka uniite Lucifer. Ya mimi ndo kama mwakilishi wa G2 Music. Kama msimamizi wao akitoka Nyago nafuata mimi. Ningependa tu kuwashukuru kwa ujio wenu. Asanteni jamani.
Thanks. Kunya mabolo.
So za saizi, so mi naitwa Chipcaster Akonye Mabala toka Kirui Bisoshi.
Mimi ndio nende ule utani kwani unaosiongea unaosiongea.
Najua sina mengi ya kuongea, ndo hayo tu.
Asante.
Mimi ndo kiongozi.
Nyampara.
Yeah. Nikae chini.
Mikono tu hivi ndio inapendeza.
Call me Biaxido boy Mtabaziro. Kwa jina naitwa Biaxido, jina la nyumbani naitwa Biaombe, jina la baba Bienvenu. Yeah, nimekuja hapa kama mwana member G2 Music.
Oa.
Nataka niwasalimu nyote ambaye mmekuja hapa, kwani nimeshukuru sana mmekuja mbele zetu hapa. Tunashirikiana kwa pamoja. Sauti. Okay, poa, nimeshukuru kwa ujio wenu hapa. Sina mengi ya kuongea. Acha tu nimalizie hapa.
Asante Mtambazo.
Very good. Hey guys.
Jamani za saizi.
Salama.
So mimi wanaitaga King Smoker, nyumbani naitwaga Obedi aka Mwana Mboka. Kwa hiyo nichukue fursa kusema thank God kwa nyinyi kufika hapa. Thanks.
Are we gonna chat?
Za saa hizi. Yes, kwa majina naitwa Janja Nesto. Mimi ni mwanamemba wa G2 Music na sina mengi ya kuongea. Asanteni sana.
Yes, ndugu zangu, nafikiri tumewasikia wasanii kwa majina. Ko tumefika kwenye muda wetu wa kuingia kwenye kile ambacho tumetufanya sisi tuwaite. Kwanza kitu ambacho kimetufanya sisi tumekusanyika leo hapa ni ili bendera, nafikiri inaonekana vizuri. Hapa chini kuna Asante Tanzania, alafu hapa kuna nembo ya hii tunahitaji wazee. Ya UNHCR ndugu zangu. Ko nafikiri ndugu zetu maswali yalikuwa mengi sana. Oh, Kirui nzima yote imegamia kwenye Asante Tanzania. Tukaona sio mbaya tuandae tukio kama hili ili watu waje waongee kuhusu hili jambo. Tunataka tulifafanue kwa ukubwa zaidi. Kwa mimi sina mengi sana, maana mimi mwenyewe na viongozi nitamleta kiongozi wangu hapa aje kufafanua kuhusu hilo jambo. Kiongozi karibu. Ya. Da babu, imetoka babu. Kiongozi ndio tungemalizia. Sio mbaya.
Kiongozi
Kiongozi vipi?
wa Kirui.
Okay, habari za muda huu,
Salama.
watu wote ambao mmetoa mida yenu kwa ajili ya kututazama ili kutusikiliza, na wote ambao mmeacha shughuli zenu kwa ajili ya tukio hili ambalo halitochukua muda mrefu sana, na pia sitaki niwe mwingi wa kuongea ili niwachoshe, lakini kwa machache tu naomba mnielewe kwa ajili ya kile ambacho kimetuleta hapa. Kwanza kabisa nianze kujitambulisha kwa majina, naitwa Wilonja Muzindikwa maarufu kama Kindembo Point. Nimechukua nafasi hii kama kuwakilisha uongozi wa brendi nzima ya Kirui. Kama vile mnavyotambuaga kwa nyakati zote kwamba Kirui ni kundi la watu, ni brendi ambayo inafanya mziki wa Bongo Flava hapa kambini. Hivyo imebeba makundi matatu, unaweza ukayatambua hata kwa kuona tu walivyovaa. Nafikiri ya kwamba ndani ya Kirui kuna Grand Music ambao unawaona wamevalia kijani, kuna Tigers Music ambao unawaona wamevalia nyekundu, na pia kuna G2 Music ambao umewaona wamevalia nyeupe. Hivyo wametualika hapa sote na kujibu zile dugudugu au maswali ambayo tulikuwa nayo kwenye mioyo yetu na wengine hata vinywani mwetu kwa ajili ya caption ambayo ilikuwa imetrend sana mtandaoni inayosema Asante Tanzania. Nafikiri hiyo ndio mada yetu kuu kwa siku ya leo. Tunataka tueleweshe, tuonyeshe Asante Tanzania ina maana gani? Asante Tanzania imetoka wapi? Kwa hiyo wewe unayenisikiliza, naomba kwa machache nitakayoyaongea uwe makini na mimi ili unielewe, maana sitaki nikuchoshe sana katika kukueleza haya. Kuna maswali ambayo yamekuja kwa watu wengi kuwauliza baada ya kuona caption mtandaoni, kwa nini mmeamua kuandika Asante Tanzania? Mlilenga nini? Mbona mmesumbua sana mtandaoni, tunaona kila mtu caption Asante Tanzania, Asante Tanzania, Asante Tanzania. Tanzania ni nchi ambayo imetulea sisi kama wakimbizi, na kama unavyoona hapa kuna nembo ya UNHCR na hapa kuna bendera ya Tanzania. Hiyo inaashiria kuonyesha kwamba nchi ya Tanzania ni nchi ambayo imetupokea sisi kama wakimbizi, ikatukabidhi kwa shirika mama ambalo ni UNHCR. UNHCR kwa nafasi yake ikafanya ya kwake kwa ajili ya kutufanya tuwe sawa katika kambi hii. Asante Tanzania ni neno ambalo limetoka kwa kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa malezi, au niseme ni mambo mengi ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imefanya kwa wakimbizi wote ambao wameingia katika kambi ya Nyarugusu, katika kambi zingine ambazo mnajua nyie. Basi ikaonekana kwamba sisi kama wasanii wa KIRIWII kwa maono hatuwezi kuishia kuona haya mazuri ambayo wametutendea serikali ya Tanzania pamoja na UNHCR kwa ujumla yakaishia hapo. Tumeamua kufanya kitu kama wimbo. Kama mnavyojua, kazi ya KIRIWII kwa makundi yake yote ni uimbaji. Hivyo wamefanya ngoma kali ambayo itachukua nafasi ya kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na UNHCR kwa ujumla kwa yale mengi ambayo wanaenda kuwatendea wakimbizi kuanzia pale walipoanza kuwapokea mpaka leo tunavyozungumza. Leo tukiwa tarehe ya 11 mwezi Juni 2022, tutakwenda kuonyesha baadhi ya vitu ambavyo serikali ya Tanzania ilikwenda kuvifanya kuanzia hapo awali mpaka sasa kwa ajili ya wakimbizi waliopo hapa kwenye makambi yao hapa nchini. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetuwekea vitu kama vile mapokezi wakati watu walipokuja, wametupokea vizuri. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetupa hifadhi katika nchi yao, licha ya kutupokea tu, wametuhifadhi katika nchi yao. Pia wanatulea kama binadamu wengine, kama wananchi, japokuwa kuna mipaka kati ya mwananchi na mkimbizi, lakini wanatulea kama binadamu. Tunapata haki zote za kibinadamu kama binadamu wengine. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatupa ushirikiano kwa baadhi ya mambo, kama vile wanashare na sisi mambo mengi. Kwenye mashirika tunafanya nao makazi, unaajiriwa miongoni mwa wafanyakazi wa shirika fulani, alafu katika kuishi na wale watu unashare mambo mengi na Watanzania, tunashare nao. Kuna nyakati tulishare nao masoko, tunashiriki soko zao, wanashiriki soko zetu, tunashiriki hospitali, wanakuja kutibiwa hapa kambini kwetu. Hiyo inaonyesha kwamba tuna ushirikiano kati ya wakimbizi na taifa nzima la Tanzania. Ni jambo pia la kuishukuria Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Pia serikali ya Tanzania imetuwekea maridhiano. Wameridhia kabisa kukaa na sisi. Maana kuna serikali zingine huwa hazihifadhi wakimbizi katika nchi zao. Mnakimbia kama siku ngapi wamewaondoa kwa kuwa wao huwa hawaridhii kukaa na wakimbizi. Lakini ni zaidi ya miaka 25 sasa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imehifadhi wakimbizi. Hilo pia ni jambo la kushukuru. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia imefikia hatua ya kukabidhi UNHCR nafasi ya kutuletea mashirika mengine ambayo hayo mashirika kuyapitia wakimbizi wanapata huduma mbalimbali ambazo huduma zenyewe zinaweza zikawa kama ifuatavyo. Ni huduma nyingi, lakini kwa yale machache nitakayozungumza naomba mtanielewa kwa hapo, maana singeweza kutaja kila kitu, ila kwa yule ambaye amewahi kupitia maisha ya ukimbizi ataelewa kwamba aliacha huduma fulani, lakini inatolewa, ilitolewa au itaendelea kutolewa. Mashirika tuliyopokea hapa kambini yanatufanyia huduma za afya. Mashirika yanatupa huduma ya chakula. Mashirika yanatupa huduma ya maji. Mashirika yanatupa huduma ya sabuni na mavazi. Mashirika yanatupa huduma ya elimu. Mashirika yanatupa huduma kwa wazee na wasiojiweza kwa namna nyingi sana. Kuna namna mzee hawezi kushenya kuni, mashirika yanatupa kuni bure kabisa. Kuna namna wazee wanapokea nguo kwa kuwa wanajikuta hawana uwezo wa kujinunulia nguo. Wazee wanapokea hadi sehemu vitanda, niseme I mean godoro, kwa ajili ya kupumzisha mbavu, maana unapolala sehemu kavu kijana unaweza ukastahimili, lakini kwa mzee inazidi kuongeza udhaifu. Hivyo mashirika yanafikia mpaka kuwapa sehemu za kulala kama hivyo. Mashirika yanatupa elimu mbalimbali. Hayo mashirika yanatupa elimu mbalimbali, elimu zisizo rasmi kwa namna moja, ambazo ni formations tunazozipata katika shule ambazo sio rasmi, zile ambazo zinatambulika kama vile Redeso. Pale tunapata elimu mbalimbali zinazotufunza fani tofauti tofauti, kama vile fani ya utangazaji wa habari tunaipata pale. Tunapata fani za ulimaji, ufugaji na mengine mengi ambayo tunajifunza kupitia wao. Pia mashirika hayo yanatupa elimu ya afya, wanatoa muda wao kutufundisha afya ni nini, hadharani, mitaani, hata kwenye ofisi zao pia wanatupa elimu hizo ili zitusaidie nyakati zote kwa ajili ya kuishi vizuri tukiwa kama wakimbizi. Ni mengi sana ndugu zangu ambayo mashirika yanatufanyia, lakini kwa hayo niliyoyataja nafikiri umenielewa kwamba walikuwa na sheria au tuna sheria kubwa, tuna kila sababu ya kushukuru Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuwakaribisha wakimbizi na kuishi nao. Haikuishia hapo, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wametupa pia fursa. Nikisema fursa ni zile njia ambazo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamezitoa uhuru wa kufanya baadhi ya mambo ili ujikute kuwa na wewe pia unaishi kama watu wengine. Tumepewa fursa, unaweza ukasoma, lakini utapewa fursa ya kusomea nje ya kambi. Lakini pia unapewa fursa ya kwenda chuo kupitia shirika la UNHCR, unapata scholarship ya kwenda kusomea nje. Kuna ambao wanasomea katika mikoa ya Tanzania na wengine wanapata fursa hadi ya kusomea katika nchi zingine za Afrika au kufikia mpaka kwenda nchi za uzunguni. Hiyo fursa ipo. Wametupa pia fursa ya kutibiwa nje ya kambi kama matibabu yamekuwa magumu, dawa hapa hazitoshi. Hivyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na UNHCR wanatupa fursa ya kwenda kutibiwa katika hospitali kubwa kubwa huko nje ya kambi. Pia serikali ya Tanzania wametupa fursa ya kukuza vipaji, wametupa uhuru wa kukuza vipaji vyetu kama tunavyotaka. Ukiangalia kwa leo, tuna wasanii wengi sana kambini, tuna wachezaji wengi sana kambini ambao wanacheza ndani na nje ya kambi kwa ajili ya kujiendeleza na kuendeleza vipaji vyao. Hivyo vipaji vyao vinawasaidia na vinasaidia wengine ambao ni jamii inayowazunguka. Nadhani ya kwamba serikali ya Tanzania pia inatupa fursa hiyo. Haikuishia hapo, inatupa pia fursa ya kuabudu kila mtu kwa dini yake. Kuna serikali ambazo zime limit baadhi ya maabudu kusema kwamba dini fulani haiwezi kuabudu katika nchi yetu, au mkimbizi hawezi kuabudu katika nchi yetu. Lakini serikali ya Tanzania imetupa uhuru na fursa ya kuabudu kabisa, kila mtu kwa dini yake, na unapewa nafasi ya kuabudu kivyovyote vile. Pia serikali ya Tanzania na UNHCR wametupa fursa ya kuweza kupata hifadhi katika nchi ya tatu. Ukiangalia hilo, watu tulikuwa tujui Ulaya ni nini, Marekani ni nini, Asia ni nini, lakini leo wakimbizi wamezunguka duniani kote katika fursa waliopewa na nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na shirika la UNHCR kwa ajili ya kujihifadhi pia katika nchi za watu, ikiwa kama fursa kubwa ambayo watu wameipenda sana. Nafikiri kwamba mambo ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imefanya ni mengi na tusingeweza kutaja yote, lakini kupitia haya ndipo palipotoka mawazo au kiini cha kuweza kuimba wimbo huu ambao unasema Asante Tanzania. Ndio maana mlikuwa mnaona kila siku caption za mtandaoni zikisema Asante Tanzania, Asante Tanzania. Mkao mnajiuliza maswali mengi, Asante Tanzania ina maana gani? Imetoka wapi na kwenda wapi? Ni nini haswa? Asante Tanzania ni wimbo wenye ujumbe mzito kwa serikali ya Muungano wa Tanzania na shirika la UNHCR na mashirika mengine yote ambayo yako kambini au makambini kwa ajili ya kuhudumia wakimbizi. Tukajisikia kwamba tuna kila sababu ya kuwashukuru pasina iana kusema kwamba asante, asante, asante serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na mashirika yote yanayotuzunguka hapa kambini Nyarugusu. Tukiwa kama Kirui tumeshukuru sana kwa fursa hii ya kuweza kujieleza na kupeleka ujumbe wetu kwa jamii, watu wote waweze kujua kwamba nini maana ya hii, na mashirika pia yapate kututambua kuwa tumekubali, tunapenda na tunaheshimu na kuthamini huduma wanazotupa, na zaidi ya yote kusema asante, asante serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni.
Yes, wadhamini shukuru sana kwa kiongozi kwa machache au tuseme mengi aliyokuja kuyaongea hapa, ila nitazidi kukazia. Nafikiri ametuambia kwamba yani kitu ambacho tumekitengeneza sisi kama wanasanaa ya kuishukuru serikali ya Tanzania ni jambo kubwa Kwa yule ambaye ana akili ambayo wameifungua vizuri na ambaye ametuelewa vizuri. Cause ili jambo hatuwezi kulifikisha mbele za watu au kwa Watanzania wale ambao wanatusikia sisi wenyewe. Na ndio maana tumewaita ndugu zetu, mpeleke ujumbe kwa jamii, wafikie wananchi, wafikie ndugu zetu. Na nafikiri kupitia nyie ndugu zetu watatujibu na watatupa fursa za kufanya kazi zingine na kuendelea. Cause hii kazi kwa sisi wasanii ina manufaa kama umziki wetu tuliotengeneza kwa sababu ya Tanzania. Ngoma yenyewe inaitwa Asante Tanzania. Tumetengeneza kwa sababu watu mbalimbali watatusikia. Sisi wakimbizi tumeteka kona, yani kona, yani dunia nzima nafikiri hakuna mtu ambaye asiyojua kama kuna wakimbizi kambini Nyarugusu. Nafikiri kwenye ujumbe wetu wa wimbo wetu lazima tuwafikia watu wengi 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 kama tukishirikiana sisi wakimbizi kufikisha ujumbe wetu mbele ya Watanzania. Mziki wetu unalenga Tanzania. Kwa nini ulenge Tanzania? Kama alivyoongea kiongozi hapa kwamba bila Tanzania tusingekuwepo. Kuna msemo ambao tumeimba mle ndani umesema kwamba mama yangu mimi asingekuwa na mimi kama Tanzania isingetupokea vizuri. Inaona mimi kama Nyago nisingeonekana. Kuna mdogo wangu fulani ametumia hilo, yani ni kama verse yake ameandika kwa sababu ya hilo. Kwa kuna vitu vingi vya kushukuru Tanzania, lakini nipende tu kuwashukuru ndugu zangu washani support na wanaendelea kunisupport mimi kama Nyago Man na familia yangu ya Kirui nzima. Na najua kwa jambo hili wataendelea tena kunisupport ili nifikishe ujumbe kwa Watanzania, na na imani utafika. Kwa sababu ndugu zangu sio wachoyo, Wabembe ni wazuri sana. Na tuseme kwamba Wakongomani yani Wakongomani na Warundi tunakuwa tuko fresh. Nafikiri kwa jambo hili utafikisha ujumbe kwa Watanzania, na hili jambo halitoishia hapa. Nipende tu kuambia kwamba hili jambo litafika mbele zaidi, maana tumeandaa vitu vingi. Na Asante Tanzania tutaiperform siku ya mkimbizi duniani. Tushapewa fursa ya kuperform. Kwa tutakuwa kwenye uwanja wa Dam moja. Nafikiri kila mkimbizi au yote ambaye amepitia ukimbizi nafikiri anaelewa nikiongea Dam moja ni sehemu gani. Kwa tutakuwepo pale na viongozi mbalimbali wa serikali ya hapa kambini kwetu. Tutautambulisha na wimbo tena, wimbo wenyewe YouTube utapanda, sijui itakuwa tarehe ngapi, lakini itakuwa Jumamosi ya wiki ijayo. Bwana, inakuwa tarehe ngapi hivi? Hebu niangalizie tarehe. Tarehe jamani, Jumamosi 18, tarehe 18. Itakuwa mida ya asubuhi kama mida saa 10 usiku hivi. Nafikiri ni asubuhi. Kwa tutaiachia ngoma yetu ya Asante Tanzania. Kikubwa tu tunaomba support yenu ndugu zetu, mtusupport wadogo zenu. Tuko mbele yenu. Na tulivyotengeneza hichi kitu, tulitengeneza vitu vingi sana vya kuwashawishi watu. Hapo hivyo kamati ya Kirui nzima tulikaa chini tukaangalia nini cha kufanya ili hichi kitu kiwe kikubwa. Tukaona tutoe t-shirt. Nafikiri inaonekana vizuri. Kuna t-shirt ambayo imeandikwa Kirui nzima. Yeah. Imeandikwa KIRUI BISOSHI hapa. Chini kuna Grand Music Tigers G2. Chini kuna Asante Tanzania na bendera zake hapa na UNHCR. Kwa niseme kwamba bana tumeandaa vitu vingi. Hivyo vitu sisi kama wasanii havijawa na wingi. Tunaomba support yenu wana family wa Kirui, wale mashabiki zetu sisi wa Kirui nzima ambao wako mambele kule. Nyie ndio mna uwezo wa kutusupport sisi tufikie malengo yetu. Kwa ningewaomba hizi t-shirt bado ni chache. Tungeomba tupate ufadhili wa kuziongeza. Maana tulikuwa tuna hesabu ya kuweka hadi kofia, lakini uwezo haupo ndugu zetu. Kwa hiyo tungeomba mtu support angalau kwa matisheti, suruali kama hivi ni suruali hapa, tumeandika Asante Tanzania hapa. Na suruali tunataka tuwe na hapa sitiari. Tunataka tuwe na vitu mbalimbali, kuwe makofia. Vitu ni vingi ndugu zangu, hata barakoa zimeandikwa Asante Tanzania, tunataka viwepo. Kwa hiyo tunataka tufike siku ya mkimbizi duniani, tuna vitu vingi vya kuwapa wabembe wenzetu, Warundi, Wakongomani ili wavae, kwa tuna malengo yapi. Kwa hatutoweza kufikisha hizo t-shirt ambazo zitaenea watu wote bila msaada wenu. Tungeomba msaada wenu Wa kutuchangia. Nafikiri ukiongea na msimamizi wa TV ambao unatufuatilia, nafikiri itakuwa ni vizuri sana na utatupata mapema sana. Na hata mimi mwenyewe Instagram unaweza kunifuata, inaitwa Nyagoman GM, utaniona pale, na namba zangu za WhatsApp ziko pale, unaweza kanicheki ukaniambia bana hivi hivi na hivi na hivi na hivi, nikakuelewa na tukaanza kufanya jambo kwa pamoja. Kwa kikubwa zaidi ni support yenu ndugu zetu. Nyie ndio mtatufanya hili jambo linakuwa kubwa. Na hatuwezi kulifanya hili jambo kuwa kubwa bila mchango wa chochote. Kwa hili jambo tunaomba support yenu. Support yenu ndio itatufikisha sisi tunafikia sehemu nzuri. T-shirt tuna rangi nyingi. Unaweza kusema hii rangi hapa. Hii rangi ni kwa mashabiki wa Grand Music. Hii hapa. Nafikiri inaeleweka. Kijani tuna ni ambayo kiongozi alikuwa ameivaa hapa. Rangi ya njano. Ndio rangi za Grand Music. Kwa hiyo ukizivaa hizo hapo, yani wewe ni wa Grand Music. Nyuma huku tumeandika kuna kidude huku nyuma. Kuna kinembo fulani huku cha Grand Music. Nafikiri hata Tigers njoo nimuone shirt. Nafikiri Tigers hapa mmeelewa. Hii ndio rangi ya Tigers. Lakini wana rangi nyingine ambayo ni hapa. Amevaa Shani Bebe Star. Simama.
Aya, rangi yenyewe hapa.
Yeah. Nafikiri imeonekana ndo Tigers hiyo. Geuza geuza tuone.
Kwa nyuma.
Usigeuze. Ah,
Haijachora Tigers. Kaa chini, kaa
Kaa chini, kaa chini.
Hapa ndo Tigers.
chini, kaa chini. Kaa chini, kaa chini.
Kwa hizi hapa ndo rangi za Tigers. Nafikiri zinaeleweka. G2. Taiona tu mzee, usijali. Hii hapa ndo rangi ya G2. Ni nyeupe. Yoga mzee. Na kuna rangi nyingine ya blue. Lakini hapa hawajavaa. Unaona tunataka wewe na sare jamani. Kwa hiyo wenyewe walipenda kuvaa hii hapa. Lakini kama tulivyoongea kwamba t-shirt zikiongezwa, mkitusaidia zitakuwa nyingi na kila mtu atapata t-shirt. Nafikiri hivyo ndo vitu baadhi tulivyoviandaa kwa ajili ya mashabiki zetu, kwa ajili ya ndugu zetu, ila wakitusapoti tutapata vitu vingi ili tuviweke mbele za watu. Mbele za watu. Kwa hiyo mimi niseme asante sana. Cha kumalizia kwamba bana, nipende tu kuwashukuru viongozi wangu wa Kirui nzima. Japokuwa kwamba wenzangu nao watapita hapa mbele kuja kuongea lolote ambalo wanalo, na nyinyi nitawapa fursa ya swali hata moja moja, jamani tuulize. Lakini nishukuru tu viongozi wangu ambao kwa mbele huko. Nitaanza na shukuru Steven Le General, kuna VV Yvonne Boss Lady, kuna DJ Alaki. Hao nafikiri ndo viongozi wa Grand Music. Hiyo hapo ndo, yani hao ndo manager wa Grand Music. Kuna nishukuru tena, nichukue fursa kwa shukuru viongozi wa Tigers Music, Oya Pepsi na Nado Boy. Kwa nafikiri kila mtu na hilo jina sio geni kwa mashabiki zetu. Nafikiri wanajua hilo. Nichukue fursa ya G2 Music, wana mmoja tu anaitwa Sad K Melody. Nafikiri wengi wanampata jamaa. Kwa mimi nitapenda tu kuwashukuru. Mimi naitwaga Nyagoman Beberu Chino Boy Bembe Boy aka Eko Mbwa Mabwe. Niseme tu asante. Jina la familia kama nilivyoongea ni Ale Bale Banga Lembe Mkumu. Nafikiri ndio hivyo. Kwa hiyo wasanii kama kuna wa kuongea anaweza akaja akaongea, na wakimaliza wasanii nafikiri ndugu zangu watangazaji mtatuuliza maswali. Nafikiri ndio hivyo. Msanii yoyote jamani ambaye ana la kuongea, kama hakuna mniambie. Amweze kanitupa sasa, mnanitupaje hivi?
Halo, napenda kurudia tena kwa majina, naitwa Ken. Ya. Ela kidogo ningependa ukazia kuhusiana na Asante Tanzania kwamba kila mtu anaelewa kwa maana yake.
Mtu anatoa maswali. Mbona changamoto jambo
Mimi kama mimi ninao fursa ya kuishukuru sana Tanzania kwa sababu mpaka hapa nilipofikia na kila sababu ya kusema asante Tanzania. Sababu labda leo na kesho nisingekuona, hizo kamera leo isingekuwa mbele yangu. Lakini mshukuru tu Maulana na kiongozi wa umma Muhammad.
Kwa kumpa mamangu uwepo wa kuvuka yale majanga yote aliyopitia hadi kunifikisha leo hapa mimi nimezaliwa. Na leo hivi na mimi navimba najikuta. Niseme tu asante Tanzania. Hicho ndio kidogo ambacho ningekazia kwenye mada ya leo.
Ah, mdogo wangu unazingua.
Okay.
Unazingua kweli. Ongea, endelea, endelea.
Ningependa kuendelea na
Bora. Oa, Roy. Ah. Endelea mdogo wangu.
mada hii ya Tanzania na kilichozungumzwa hapa. Kwanza ujio wenu ulikuwa ni mzuri sana na ni wa lazima.
Mdogo wangu unaanza kuzingua.
Nimependa sana mlivyokuja na matumaini kwamba tukiwa pamoja sisi yote hata hii Tanzania itaonekana ni kubwa zaidi. Labda sisi tunaichukulia tu wepesi, ni hapa hapa tulipo, lakini na matumaini kwamba support yenu itatufanya na sisi tukawa watu wakubwa zaidi. Kama alivyosema bro hapa kuhusiana na hizi t-shirt.
Asanteni.
Ukiona t-shirt ya hivi ni ya Tigers ya kama Blue, G2 Music, Grand Music, njano, kijani. Hizo ndo kama za kwetu sisi Grand Music, G2 Music na Tigers. Kifupi ningependa kwamba kusema hadi kazi yetu ionekane kubwa ni umoja wenu. Labda naweza nikafanya kazi mimi, kazi yangu isionekane kubwa, lakini ukinisaidia wewe kwenye umati wa watu, ile kazi yangu itaonekana kwamba ni nzuri na ina manufaa kwa watu wengine. Na ndio kwa sababu leo hapa KNP nimesimama mbele yenu na kuwajuza watu wengine ambao leo walikuwa wanijui kupitia kitu hichi hapa. Na niwashukuru viongozi wa Tanzania na mataifa yote ambao wametusababisha leo sisi tumekuwa hapa. Niseme tu asante kwa yote. Okay, thanks.
Haya mdogo wetu. Kama kuna mwingine jamani anaweza kupita mbele. Hakuna? Lazima kiongozi ongea. Kama anaacha kuongea, asiongee.
Mi nina kidogo tu hapa.
Basi.
Sina natania.
So natania wakati tuko mbele mic. Mbona anazingua? Basi ndugu zangu, ningeomba niwakaribishe kwa maswali kama yapo. Twende hapo ndugu yangu.
Okay, asante kwa kupata fursa. Kuna kitu ambacho nataka utuweke sawa, kwa sababu tulikuwa na Grand Music before and then tukatambulishwa Tigers Music ambao wanafanya poa pia, alafu tukaja tukaona nyingine ambayo ilikuwa inaitwa G2 Music.
Yeah.
Hizi group zote mbili ambazo zimefuata baada ya Grand Music, hakuna yote ambayo ilifanyiwa press conference. Sasa hii ina uspecial kiasi gani kwa mpaka nyimbo tu ndio ije kufanyiwa press conference?
Asante ndugu yangu. Mimi kipindi tunaanza sisi tulikuwa kwanza tuna uhaba wa ma TV. Kwa hiyo tusingeweza kuandaa shughuli yoyote ile kuhusu wenyewe. Kwa hiyo tulikuwa tunawatambulisha kupitia njia ya nyimbo tu. Wakitoa ngoma ikienda vizuri mtaani, watu wanawapata kwa hilo. Kwa hiyo nafikiri hilo hapo ni jibu tosha kwa hilo swali lako. Kama kuna mwingine jamani.
Kuna swali lingine hapa.
Asante.
Ninavyowaona hapo wote vijana vijana tu ya hawajawaoa hao, kwa sababu kwenye press kama hii kila mtu anatakiwa aje na mtu wake wawe naye pembeni hapo, sijui inakuwaje.
Yes. Swali zuri, lakini kama nimekuja na huyu hapa, huyu ni mke wangu lakini huyu ni msanii. Ya, ingekuwa kwamba ni kila aliyeoa alete mke wake hapa, hata na mimi mke wangu wa kwanza mngemuona. Na maana hii ni ya wasanii. Sio tu kama tulete wake. Hamna. Kwa hiyo hapa ni msanii. Anaweza kanitia hata vibao hapa hapa. Kwa hiyo nafikiri hapo ni jibu. Mwingine ndugu zangu.
Ya, na maswali mawili.
Yeah.
Swali la kwanza ningependa kujua katika shughuli nzima za Kirui Bisoshi, muda una umuhimu gani kwenu katika kutekeleza mambo yenu? Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili, naona wanaume wengi na mwanamke mmoja. Hamuoni kwamba mnampa tabu sana Shani kwa mpweke? Au je, wanawake wengine wanaogopa kwamba wakiletwa huku
Asante sana ndugu yangu. Muda una umuhimu gani kwetu sisi wana Kirui? Muda kwa kila mtu unakuwa na umuhimu. Lakini Sidhani kama kuna usahihi wa mimi kujibu na kutokujibu. Mimi ningeona swali hilo ni gumu kwa upande mwingine. Kwa hiyo niseme tu niishie hapo, lakini na hilo swali la pili la kwamba sisi kwa nini tuna mwanamke mmoja, wanaume ni wengi sana, tunampa kazi kubwa sana Shani. Lakini niseme kwamba Shani tulianza naye ajawa mke wangu. Na kingine kikubwa sana, Kirui ni brand kubwa, wengi wanaogopaga sana kuja mbele zetu. Na tofauti na hapo tuna mpango wa kuandaa wengine kama Shani, lakini ile kusema kwamba eti wakija hapa wanakuja kuolewa, niseme kwamba unatukosea brother. So mimi sijafanya kumuoa Bebe Star kwa sababu ni msanii. Hamna. Sikufanya hilo kwa sababu alikaa muda mwingi sana, alikaa kimya, hakuwa anatoa kazi. Kwa masuala ya kuoa na kazi ni vitu viwili tofauti. Unaweza kumpenda yoyote yule, brother, watu wanapenda kilema. Kwa nijikuta mimi nimeingia kwenye Uber na nikapenda, ikawezekana hivyo, lakini sijasema kwa wasanii wenzangu eti kwamba nao wanaweza kaoa mtu, no. Lakini tunakaribisha wanawake wote wale walemavu, yani waje tu tufanye kazi. Na sidhani kama wataolewa. Maana mimi ashanipitia, siwezi nikaruhusu yapite tena. Kwa nafikiri ndio hivyo. Kama kuna lingine tuulizane jamani. Asante ndugu yangu.
Labda niombe kuuliza na maswali mawili. Niulize ni Mosaa ni wimbo wa Grand Music ama wa Tigers?
Ni Mosaa ni ngoma ya Grand Music.
Sawa. Shani kule ilikuwa ni featuring au ilikuwaje? Alihama kwanza Grand Music afu tena karudi Tigers, inakuwaje?
Shani Bebe Star sio msanii wa Tiger, sio msanii wa Grand Music, sio msanii wa G2 Music. Shani Bebe Star ni msanii wa Kirui nzima. Ina maana ikitokea kazi anatakiwa mwanamke awemo, Shani anafanya. Nafikiri ndio hivyo.
Yeah.
Ina maana Shani ni solo.
Ana swali jingine kwanza. Ana swali aendelee kuuliza kwanza. Naweza kanichanganya ndugu zangu.
Ah, basi hapo tumeishia.
Haya, tuendelee.
Hamna, nilikuwa naongezea tu kidogo. Ongeza, ongeza hapo hapo. Ingemaanisha tu moja kwa moja kwamba Shani ni solo artist.
Tulipoingia kwenye swala la kusema tuimbe, sisi wenyewe tuna wasanii wengi sana. Tukisema tuwashirikishe wengine wataongeza wingi. Kweli kila mtu ana mawazo yake tofauti tofauti, lakini tukaja kuona kwamba ili swala tukilikamilisha inatakiwa kwanza sisi tufanye. Kama itatokea tena fursa nyingine ya kufanya, maana kuwashukuru watu wana vitu vingi ndugu yangu. Wanaweza kufanya wengine tukazidi kuwashukuru. Lakini niliona kwanza tufanye kwanza sisi kama sisi, cause idea na kujifunza, tumejifunza kwanza sisi na tukaona tukilete kwanza mbele za mashabiki zetu. Na kuhusiana na UNHCR au Tanzania nzima serikali yake, ndo hivi kama tulivyoongea hapa kwamba tunaomba sapoti ya ndugu zetu wote. Ina maana hatujawa na mkono wowote ambao umetushirikia, yani umeshirikiana na sisi. Ina maana bado ni Kirui nzima ndio imefanya support yao. Ina maana kama umeniona nimependeza leo, ni Kirui nzima. Lakini kupitia nyie mtawafanya watu watuletee ile misaada ya kutusaidia sisi na kuendeleza hili jambo letu. Nafikiri ndio hivyo.
Yeah, lipo swala hapa. Tarehe 20 za mwezi wa 6 2016 yupo msanii kutoka hapa alifanya kolabo na Christian Bella kuhusiana na ishu ya wakimbizi, kazi ambayo kwa asilimia kadhaa haikufanya vizuri sana. Katika kuelekea maadhimisho haya ya mwaka huu, sisi kama Kirui tumejipangaje kuhakikisha kwamba experience tuliyopata kule nyuma tunafanya vizuri ambayo tunaweza tukafanya vizuri zaidi ya pale? Tumejipanga vipi hapa, tutarajie nini?
Yeah, asante sana ndugu yangu. Ndo kama nilivyosema kwamba bila support mimi siwezi nikawa Nyago. Na yeye alivyofanya huyo ndugu yangu, lakini sijamjua na sijaisikiaga hiyo ngoma, lakini nitakujibu. Alivyofanya yeye alifanya kwa uwezo wake. Na mimi Nyago nimefanya kwa uwezo wangu, na Yangerula atafanya kwa uwezo wake, na Kedia atafanya kwa uwezo wake. Ina maana kila kazi mtu anafanyaga kwa uwezo wake. Sasa inafuata sasa na bidii yako wewe. Je, ulipopewa ile kazi ulichukulia kwa hali gani? Pia kwenye kazi yetu kuiandaa. Ina maana tukipata fursa kama hiyo lazima tutaitendea haki, maana itakuwa fursa yetu ya kipekee na itatutoa. Na napendaga kuweka kwa ina maana nikihakikisha jambo langu, ina maana imani yangu inanituma bana, wewe hakikisha tu utafanikiwa.
Akitokea msanii labda ambaye ameandika verse kutokana na goma lenyewe ambalo verse yenyewe ni Asante Tanzania, anaweza akapata nafasi ya kuliingiza mpaka kufikia tarehe 18 ngoma itoke.
Yeah. Fikiri swali uliliuliza ndugu yangu. Da kuna deki. Hebu wajibu kidogo da kuna deki. Wewe simamia tu hapo.
Okay, poa poa, naweza nikakujibu kidogo. Maana tumeshakamilisha kila kitu na tumeshamaliza. Kwa hiyo haiwezekani tena.
Kwa sasa hivi haiwezekani maana
Sio hata remix, yani hakuna namna labda.
yani kila kitu kimeshamalizika kabisa, tumeshamaliza. Ndio maana tumefanya ndio kama hivyo.
Yaani nafasi kikubwa haipo. Cause tusha mix, tushafanya chochote kile, lakini inawezekana, lakini kwetu haiwezi kawezekana kwa sasa hivi. Ya, maswali jamani, watu wawili tu jamani, mnatuchukia au? Tuifafanue. Asante Tanzania ndugu zangu.
Tutapataje t-shirt kwanza, tuanzie hapo.
Tisheti mnazipata kwa wakati. Wakati wenyewe ukoje? Tunategemea ndugu zetu watatusaidia. Na msaada utakuja. Msaada ukitoka lazima mnanijua ndugu zangu. Lazima niweke wazi. Ya, nafikiri ndio hivyo.
Okay, tumeona managers, tumuite manager alikuwepo hapo.
Vyote tu. Ya.
Ilikuwaje yani mpaka akawa sehemu ya Kirui? Maana namjua yeye ni mwigizaji.
Yes, umeuliza vizuri. Ila alivyoanza alisema kwamba nichukue nafasi ya kuongea kama kiongozi niliyotambulia, yani niliowapresent, yani nimefika hapa kama mtambulio, yani yeye ndo amevaa ule ukubwa wa watu, lakini nyuma yake kuna watu. Na maana yeye tuseme kama ni muongeaji wa Kirui, lakini mwigizaji kila mtu na fani yake bro. Lazima ukiwa kwenye fani nyingine sisi na sisi tukusupport, utusupport sehemu nyingine. Kwa hiyo tunasapotiana. Yeah, nafikiri
Ya kuperform siku ya mkimbizi duniani. Hii fursa tuliipataje?
fursa hatujaipata na tunaipata. Kwa nini niongee hivyo? Kwa sababu wale ni watu ambao wana mambo yao na kutupa fursa sio jambo rahisi, lakini bado tumeipeleka, yani kama tumewapa ombi na ombi letu hawajajibu, lakini na matumaini. Mimi nasemaga nafanyaga kitu changu kwa imani. Na imani watatujibu na tutafanya. Ya, nafikiri ndio hivyo. Lakini fursa kuipata tuna kiongozi wetu wa vijana kama na kwenye ngoma yumo kwanza. Yumo kwenye kazi, kwa wategemee kusikia sauti yake mle ndani. Ya, kwa niseme tu kwamba ni Steven Charles Balezi. Nafikiri wengi wanamjua, ndo ambaye amesimamia kazi nzima kwenda kuomba kule fursa kufanya pale. Nafikiri waziri wa michezo. Tukiipata lazima tutafanya. Na nafikiri tutaipata tu. Yeah.
Yeah, mi kwa upande wangu nina swali ndogo tu.
Uliza afu dada yetu anafuata.
Nafikiri video ya Asante Tanzania ina asilimia kama 70 hivi ili ifikie ukingoni. Sasa hivi panabaki zile asilimia 30 ambazo zinabaki, inashutiwa wapi labda? Sikukuu ya mkimbizi hapa.
Asante Tanzania ina sehemu nyingi sana za kushuti. Ni video ambayo inachukua siku nyingi sana. Maana tukisema tulipoanza inawezekana ikawa mwezi tunashuti tu. Tunafanya kama leo tunashuti, kesho tunashuti, ndio tunavyofanya. Lakini asilimia 30 ndio zimebaki kama ulivyoongea, lakini bado kuna kazi kubwa ya kufanya. Kwa hiyo pale kwenye siku ya mkimbizi tutashuti na kuna sehemu zingine tunashuti. Kwa hiyo mtu hataelewa kama tunashuti wimbo gani. Yaani maana tukifika tu sehemu tunashuti, mtu aelewe kama tunashuti ngoma gani, ndio kama hivyo. Yeah.
Nina swali. Nataka niulize kuhusu hizo jezi mlizovaliwa. Kwa nini mmechagua kala tano na wakati nyinyi kundi tatu?
Kala tano ni sita, ni kala sita. Sita nafikiri. Maana kila kundi na mbili mbili. Tumechukua hizo kala kwa sababu kuna mmoja hawezi akapenda blue, hii nimevalia kijani. Kuna mwingine anaweza akapenda blue. Kwa hiyo tukiacha blue tukimwekea kijani, hawezi akavaa. Kwa hiyo tuna rangi zetu kwamba mtu ukijua kwamba hata kama hujajua wewe yani walivyoandika hapo hujui kusoma, lazima uelewe. Nafikiri ndio hivyo.
Kwenye sikukuu ya mkimbizi duniani huwa wanatumia kala nyeupe. Nikiangalia kwenye kundi lenu Grand Music, G2 Music ndio ina hiyo kala. Itakuwaje siku hiyo? Mtavalia hiyo kala au itakuwa imo kwenu?
Sisi tutaivalia hii kala. Cause jitu yenyewe itatafuta blue, tunatafuta bendera yetu ile hapa ya Tanzania. Sisi tumechukua hii hapa na hii. G2 Music na hii hapa. Kwa hiyo hii hapa nyeusi ndio hii suruali. Kwa hiyo sisi tumeshaimaliza Tanzania. Kama kuna vingine nyeupe tunayo hii. Hii bendera itakuwepo pale. Kwa hiyo nafikiri hapo tumemaliza. Yeah. Uliza ndugu wangu.
Ulivyopata idea, ulipata nafasi ya kusikiliza verse ya kila mmoja au kila mtu ilikuwaje?
Amna, mimi nikipataga idea huaga mtu wangu wa karibu sana ni Angerula. Cause naye akipata kitu huaga ananifuata. Mimi na Angerula ni mashikaji sana. Sana. Alafu tena tunasaidiana kwa vitu vingi. Kwa nilipopata idea mimi nilimpelekea kwanza mwenzangu. Kwanza yeye alishangaa. Dogo amefikiria nini? Kwa ndo tukaanza kuchangia, lakini sijasikiza verse za mtu.
Nilianza kujiandaa mimi kama mimi na Angerula. Angerula naye alikuwa hajajiandaa, ila tulisaidiana kuiandaa. Kwa hiyo nilivyovichukua vile, nilikuwa na mke wangu Shani, ndio tukawa tunaiandaa. Tulipoiandaa tukaona hapa ishakamilika, tuwaite sasa wenzetu ili tuikamilishe zaidi. Kwa hiyo walivyokuja ndio tukamwambia bana kaza kazi, tukaianza. Kwa hiyo ndio hivyo.
So kuna mtu labda ulimwambia, oh mwanangu hiyo verse.
Wapo sana ndugu yangu. Kwa wataja ndo naanza kuzingua hivyo. Lakini wapo. Yeah.
Sawa. Tuna hashtag nyingine tunaitumia hapa, Kibembe to the world.
Yes.
Tunaenda na lugha gani kwenye Asante Tanzania?
Asante Tanzania, mna Kiswahili.
Why?
Lakini mna Kibembe. Lafyuzi yetu sisi ni ya Kibembe cha Kiswahili. Siwezi nikawa Mtanzania mimi. Hata hapa mwenyewe mimi najingatangata tu hapa. Kazi ya Kongomani halisi. Na kwenye ngoma kabisa nimeongea, mimi ni Mkongomani wa baba na mama. Yeah, kwa nikisema eti mimi ni Tanzania, no. Lazima nifanye Ebembe to the world. Ebembe to the world itafika kwa nini? Mimi nina matumaini na imani Wakongomani ambao walikuwa wanaishi Tanzania waliwahi kutushukuru sisi. Wabembe bana, tuna ile fursa ya kujulikana kwamba Wabembe ni kabila ambayo iko Kongo na iko Tanzania. Ina maana bana tuna fursa ya kubwa ya kufikisha Bembe to the world. Na siwezi nikafikisha mimi mwenyewe, lazima nisupportiwe na watu ili nifikishe. Na ndio maana kama hivi tuna watu wengi. Tutaifikisha tu na wengine ndugu zetu ambao wanaipiga, wanaimba Kibembe, tutakifikisha. Lakini tubadilike ndio kitu kikubwa. Yes. Hadi nitafute wateja tu. Taloga tu mimi hapa. Unaloga. Ushafanya dhambi hivi. Kwa mimi niliamua tu kukubali. Maana ndugu zangu walikuwa na misi sana ngoma zetu za kwa lugha yetu tuzifanye. Kwa nikuja kugundua hicho, ngoja tulifanye na tunafanya, na sasa hivi hata mazingira yetu tunayaonesha. Na wanaona hii wale ni wakimbizi. Hey, hivi na hivi na tunafanya. Kwa mimi siogopi chochote kile, lakini na imani ndugu zetu wa Tanzania watatupa nafasi ya kuwa kama kina Diamond, ndio kina Harmonize, kina Rayvanny, watatupa hiyo nafasi na tutafanya makubwa. Yeah. Sio kwangu tu, hata kwa wengine wanaweza wakapewa nafasi na wakafanya, lakini wajue kwamba Nyago Man sikuwa nabagua eti kwamba mimi ni Mtanzania au ni nani. Mimi ni Mkongomani halisi. Yeah.
Tunaomba kidogo kuongea na shemeji yetu.
Shemeji yenu. Asanteni. Asante Tanzania ni yetu sote. Nafikiri naweza kumalizia hapo. Sawa mdogo wetu.
Makofi kwangu jamani.
Kwa hichi kidude hakitoki, wale ambao wana maswali sasa ya mtu mwenyewe mtajua wenyewe sasa wenyewe.